Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto nyingi za mifumo ya utekelezaji, kuna changamoto nyingi katika mifumo ya utekelezaji wa shughuli za umma, lakini na dhana ya utawala bora. Ukisoma ilani ya uchaguzi ile sura ya 6, alafu ukaangalia na utekelezaji wa shughuli za serikali zinavyoenda, utailizika kabisa kwamba utabaini kabisa kwamba matukio haya yote yanathibitisha kwamba nchi yetu tayari ilishaacha utekelezaji na uzingatiaji wa dhana ya utumishi ya dhana ya utawala bora. Kwa sababu gani? Unaweza kuona kabisa matukio mengi ya uvunjaji wa katiba wa moja kwa moja, uvunjaji wa sera, uvunjaji wa kanuni, lakini kutokuzingatia haki za binadamu unafanyika kwa uwazi kabisa, halafu na kila kitu kinaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, utaona kwamba kama taifa ni lazima tuitafakari upya mifumo yetu ya kiutumishi wa umma na utekelezaji na uzingatiaji wa utawala bora ili tuweze kuona kwamba tuko wapi, na kwa kweli tusikubali hii hali, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ikaendelea, kwa sababu kama itaendelea nchi yetu hii ambayo inastawi vizuri itaenda kuanguka na itakuwa failed state. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni vita. Mwalimu Nyerere wakati anatangaza vita ya kumuoa ndugu Nduli Idi Amin alisema maneno haya: tunayo kazi moja tu Watanzania sasa ni kumpiga ndugu Nduli Idi Amin. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu za kumpiga tunazo, na nia ya kumpiga tunayo. Tunataka dunia ituelewe hivyo kwamba hatuna kazi nyingine, na tunawaomba marafiki zetu wanaotuambia maneno ya suluhu waache maneno hayo. Na sisi katika kuirekebisha nchi yetu na kukaa kwenye misingi ya utawala bora ni vita ambayo ni lazima tuipige sasa. Hatuwezi kuendelea kuruhusu dhuluma hizo zikaendelea kufanyika, wizi, ufisadi, rushwa, lakini na dhuluma na uonevu wa baadhi ya sekta ambazo unaofanywa hapa nchini hauwezi ukavumilika. Watanzania wenzetu wanauawa, Watanzania wenzetu wanateswa, alafu maisha yanaendelea. Hakuna clear separation of power ya watu. Mwisho wa siku watumishi wetu wanarumbana tu kule, hamna mkubwa. DC anarumbana na mkurugenzi, mkurugenzi anarumbana na mbunge, mbunge anarumbana na mkuu wa mkoa, waziri, makatibu wakuu hivyo hivyo, mawaziri hivyo hivyo. Mwisho wa siku tunakuwa na mfumo ambao ni tatizo kubwa. Lakini pia teuzi na baadhi ya ajira kutolewa bila kufanyika kwa ushindani inatufanya kupata viongozi dhaifu, watendaji dhaifu ambao wanashindwa kutekeleza majukumu yake. Lakini hata kumpa kazi kubwa Mheshimiwa Rais kila leo kutengua na kuteua ni kazi kubwa, kusoma ma CV ya watu, wakati kazi hizi zingeweza kutangazwa tu, Watanzania wenye uwezo wakapata hizo kazi. Kwa nini waziri leo ateuliwe? Kwa nini asishindane tu kwenye interview? Kwa nini makatibu wakuu? Kwa nini wakurugenzi? Kwa nini wakuu wa wilaya? Kwa nini wakuu wa mikoa? Mwisho wa siku tungeweza kupata. Lakini pia hata huu mfumo huu wa vetting huu haugarantii kuwapata Watanzania wote milioni 60. Huwezi kugarantii vetting, unampata wapi? Unapendekeza huyu awe DC, unapendekeza huyu mkuu wa wilaya, umempata wapi? Nani ameanzisha maombi? Yamepatikanaje kwa Mheshimiwa Rais maombi hayo? Kwa hiyo tunajenga taifa ambalo hatuwezi kupata viongozi wazuri. Lakini pia mpaka sasa hivi hii watu wamepewa nafasi, anapewa nafasi, anateuliwa nafasi ya ukurugenzi, baadaye anakuja kutenguliwa, mshahara unabaki ule ule.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa kidogo.
Taarifa.
Hii haya mambo yanatupa tabu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa.
Lakini mfumo huu wa utumishi umetufanya pia hata kupata watumishi.
Mheshimiwa Mpina, Mheshimiwa Mpina, kiti kikizungumza wewe unakaa kimya. Kuna taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Luhaga Mpina, amegusia pamoja na mambo mengine kwamba mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya wanateuliwa teuliwa tu, lakini nataka nimpe taarifa kwamba mamlaka ya uteuzi wa nafasi ambazo anataja ambaye na yeye amewahi kuteuliwa ni ya kikatiba. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya kuhoji katiba na kuhoji matendo. Anachokihoji ni katiba, lakini nimtaarifu kwamba mamlaka hayo ambayo anayozungumza kwa Mheshimiwa Rais ni mamlaka ya kikatiba, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Mpina, si mpaka nikuite. Mheshimiwa Mpina, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tu ya muda, kwanza taarifa yake siikubali, na yeye mimi nachangia hapa na yeye akipata nafasi ya kuchangia atazungumza ya kwake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mfumo wa utumishi ambao unaruhusu mpaka watumishi ambao si raia wa Tanzania, mpaka viongozi ambao si raia wa Tanzania, lakini na taarifa hii imeshatolewa na vyombo vyetu vya dola, na Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi, ameshatoa taarifa hii, lakini waziri wa utumishi na utawala bora yeye kwake hii hajaona kama ni changamoto wala hata hajazungumza suluhisho la tatizo hili ni nini. Hao waliotajwa kuajiriwa na kuteuliwa sio raia wa Tanzania kina nani? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa tatizo la changamoto la muda, kupuuzwa kwa maagizo ya viongozi. Viongozi wetu sasa hivi wanapuuzwa. Viongozi walioko juu wanaweza kuagizwa na kiongozi yote na wakampuuza maagizo yake. Hapa mfano mzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa aliwahi kuagiza hapa maelekezo 12 katika bunge hili, maelekezo 12 kwa watendaji wa serikali hasa wale wa uhifadhi. Hii, lakini mpaka nikaja hapa bungeni na vielelezo ikathibitishwa kwamba maelekezo ya waziri mkuu yamepuuzwa, lakini yale niliyoyakataa na yale ambayo hata ofisi ya spika ilithibitisha kwamba ofisi ya waziri mkuu inapuuzwa yanaendelea mpaka sasa hivi, na nilitegemea kwamba baada ya kupuuzwa kwa maelekezo ya waziri mkuu, moja, walioyapuuzwa wangekuwa wamefukuzwa au waziri mkuu mwenyewe angekuwa ameshajiuzuru, kwa sababu huwezi ukawa waziri mkuu alafu maelekezo yako yanapuuzwa.